Tunajifunza kuhusu lango la maamuzi. Hebu sema lango la maamuzi. Lango la nini? La maamuzi. Sasa ni vitu viwili ambavyo nataka tutembee navyo. Tutatembea na maamuzi na vipaumbele. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha ni kama tumevisahau sana, lakini ni vitu ni vya muhimu sana, na ukicheza utajikuta umekwama pakubwa bila kujua. Kwa hiyo ninatamani uwe na uvumilivu na uwe na utulivu ninapokufundisha kwenye hili eneo, kwa sababu ni eneo ambalo litahitaji maombi sana, na hata wakati mwingine litahitaji maombi ya mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Tunaelewana kanisa la Mungu? Lango la maamuzi. Alafu nimesema jifunze kuliombea lango lako la maamuzi, maana limebeba hatima yako. Lango la maamuzi limebeba hatima yako. Usipoamua utaamuliwa. Geukie jirani yako mwambie usipoamua, mwambie utaamuliwa. Yaani kwenye maisha unaweza ukaamua ule chipsi, ila ukikosa maamuzi ya kula chipsi utakula ugali kwa maamuzi ya mwingine. Sisemi watoto mwanze kuamua nyumbani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kikawaida usipoamua lazima utasaidia kuamuliwa. Sasa kitu ambacho nimegundua, watu wengi sana wameamuliwa aina za maisha. Yaani lifestyle zao sio za kwao, wameamuliwa. Alafu na hichi kitu ni kitu cha siri sana, na hauwezi kuelewa kama haujajifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mambo ya msingi ambayo tutayaangalia kwenye somo hili la eneo la maamuzi, tutaangalia maeneo matatu katika ulimwengu wa roho, na ndio maana nikasema ni eneo la vita sana, vita vya ulimwengu wa roho. Tutaangalia maeneo matatu. Moja litakuwa ni ulimwengu wa roho, namna ambavyo unaweza ukakuamulia. Alafu eneo la pili tutaangalia ulimwengu wa akili, maanake ni maeneo ya reasoning na thinking, kwenye ulimwengu wa akili. Alafu jambo la tatu litakuwa ni ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa mwili. Haya ni maeneo matatu ambayo yanaamua maisha ya mtu. Usipoamua yenyewe yatakuamulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya maamuzi, ni eneo ambalo limebeba hatima yako, na kila unapoamua, umuhimu sasa wa kujifunza eneo la maamuzi, kila utakaloliamua utaamua kwa sababu ya Bwana. Yaani hakuna kitu ambacho utafanya, yani uamuzi utakaochukua wa kwako utafanya kwa sababu ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi yoyote nyuma yake yana roho. Kama sio roho wa Mungu ni roho wa shetani. Kama sio roho wa shetani basi ni roho wa mwanadamu. Usisahau, maamuzi yoyote unayoyachukua. Ukikaa hapo ukasema ngoja niende zangu Nkololo, nyuma ya kwenda Nkololo kuna Mungu, kuna shetani, kuna mwanadamu. Ni nani ameamua uende? Geukie mwenzako mwambie unaelewa. Mwambie tena unaelewa. Yaani kijana unapoenda kwa dada unamwambia nimekupenda nataka nikuoe, nyuma ya kumwambia nimekupenda nataka nikuoe kuna Mungu, kuna mwanadamu na kuna shetani. Na vyote vinafanya kazi kwenye eneo la maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi tumechukulia kawaida hilo eneo. Lazima ujue roho ambazo zinaambatana na maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu ukitaka kujua kwamba maamuzi yanaambatana na roho, ndio maana wengine wakishaamua baadaye wanaanza kusema ningejua. Ukikutana na neno ningejua, maanake roho iliyokuwa nyuma ya hayo maamuzi sio roho ya Mungu. Roho ya Mungu huwa haileti majuto. Tunaelewana kanisa? Roho ya Mungu haijawahi kuleta majuto. Kwa hiyo tunatamani kuona kwamba kila uamuzi utakaochukua 2024 ni uamuzi usio na majuto. Ukisema unajenga nyumba haishi kwenye msingi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitangaza kwamba naolewa, mchumba haingii mtini. Kwa sababu kuna watu ambao Wanabebwa na zile roho. Zinahakikisha zinakupampu, kwa sababu nimesema nyuma kila maamuzi kuna roho, na hakuna roho inayojua kupampu kama roho ya shetani kwenye maamuzi, inakupamba. Kwa lazima uwe makini sana, ina upambaji wa kutosha. Kwa ukiona vimepambwa unakaa kwa kutulia. Angalia kitu kimoja hapa kabla sijaendelea, kwenye Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 3 kama sikosei. Mhubiri kuna kitu kimoja hapa. Nimekwambia ninatembea na maamuzi na vipaumbele. Utanielewa mbeleni kwa sababu humu ni mwanzo. Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 3 anasema, huzuni ni afadhali kuliko kicheko. Huzuni ni afadhali kuliko nini? Kicheko. Kuna maana kubwa sana hapo, tutaikuta mbele. Kwa nini anaipampu huzuni ni afadhali kuliko kicheko? Kwa sababu kuna maamuzi mengine tunaweza tukayachukua kwa furaha, lakini kumbe yamebeba anguko. Sasa shetani amejua watu wengi hawapendi kuhuzunishwa. Ndio maana ukitaka uchukue vya mtu vingi, mpambe. Sawa sawa. Si mnasikia sasa hivi kuna chawa. Chawa anakuambia tajiri hauna baya. Si ndivyo? Lakini kumbe tajiri una nini? Una baya. Kichwa kinajaa. Ni bora uhuzunishwe kuliko uwe na furaha isiyo na maana. Tumeelewana? Kwa hiyo vingi ambavyo tunavichukulia maamuzi nyuma ya agenda ya adui vimekaa kwa kupambwa. Kwa hiyo hapa mhubiri anatukumbusha, anasema huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Hebu sema simanzi ya uso ni faida ya nini? Ni faida ya moyo. Tutakuja kuiangalia sana sana, tutakaa pia kwenye ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila utakachoamua nyuma yake utajikuta unaamua katika namna ya kimungu. Ndicho tunachokitafuta. Kwa sababu watu wengi wanaamua na wanalia. Kuna machozi mengi sana ya watu juu ya maamuzi. Bwana asifiwe. Na jambo la pili ambalo utajifunza, utakaa mbali na kuamua kwa matukio. Utakaa mbali na kuamua kwa matukio. Kuna watu ambao wanafanya maamuzi kutokana na nini? Na matukio. Bwana asifiwe. Sasa maamuzi ya matukio ni hatari. Maamuzi ya matukio ni hatari. Yalimtesa mtu anaitwa Herode. Maandiko anasema binti yake akacheza sana, alafu akafurahi. Alipofurahi akaamua kutoa maamuzi yake pale pale. Akasemaje? Akasema niombe chochote utakacho. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo sasa binti akaenda kwa mama yake, mama akamwambia taomba kichwa cha Yohana Mbatizaji, ikamkosti. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaofanya maamuzi kwa matukio alafu baadaye inawakosti. Kwa hiyo tutapokuwa tunajifunza, utajikuta unaanza kutokufanya maamuzi kwa kupitia matukio. Ni vitu vipana na tutaweza kuviona. Lakini utaamua nyuma yake ukisindikizwa na imani. Yaani kuamua kwa kusindikizwa na imani. Takufundisha namna ambavyo unafanya maamuzi ambayo nyuma yake yana imani. Kwa lugha ya kawaida tunasema unafanya maamuzi hewa. Na maamuzi hewa ni matamu kuliko unayofikiria wewe. Bwana asifiwe. Yaani ni maamuzi unayofanya yakisindikizwa na imani. Ni maamuzi hatari sana. Takufundisha na utaweza kuyaona. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa kuanzia tu nitakuonyesha kidogo hapo utaweza kuyaona. Lakini pia utakaa mbali na maamuzi yenye majuto, maamuzi yenye majuto, maamuzi ya ningejua yatakaa mbali na wewe. Kwa maana hiyo andika hivi: mwaka huu wa 2024 kwangu mimi utakuwa ni mwaka wa liwalo na liwe. Bwana asifiwe. Geukia jirani yako mwambie mwaka wa liwalo alafu na nini? Na liwe. Liwalo na haleluya. Liwalo na liwe ndio mwaka utakuwa.
Kwa sababu maamuzi magumu ni kwa watu wagumu. Maamuzi magumu ni kwa watu gani? Wagumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maamuzi yahitaji lele mama kidogo. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 3. Ni kuonyeshe hapo kwenye eneo hili la maamuzi kidogo. Wewe andika tu, vitakuwa ni vitu vingi vingi, lakini baadaye utapata mwangaza wa kuweza kuelewa. Sisi tunaelewana kanisa la Mungu? Nimekwambia somo hili tunajifunza miezi. Sasa kama tunajifunza miezi, jua kwamba tutakaa sana. Waamuzi, umeshafika Waamuzi wa Pili mlango wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 7. Nafikiri waamuzi wamenijia kwa sababu ya neno amua. Okay. Wafalme wa Pili mlango wa 7. Maandiko anasema hivi. Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji. Wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa. Hebu sema, tukisema tunaingia wapi? Mjini. Mjini kuna nini? Kuna njaa. Hawa watu wanataka kufanya maamuzi fulani hivi. Tukisema tuingie mjini, mjini kuna njaa. Na anasema nasi tukikaa hapa tutakufa. Mnanielewa vizuri? Tukisema tuingie mjini, mjini kuna njaa. Tukisema tukae hapa tunakufa. Kwa hiyo hakuna kukaa, hakuna kuchuchumaa, hakuna kusimama. Unafanyaje? Maandiko anasema haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Wakituhifadhi nini? Hai. Tunafanyaje? Tunaishi. Wakituua tunafanyaje? Tunakufa. Weka nukta hapo, tutarudi tu. Maamuzi yanahitaji mambo fulani fulani ambayo ni ya muhimu. Andika hivi vitu. Vyote tutapitia kimoja baada ya kingine. Andika tu hivi vitu kimoja baada ya kingine tutapitia. Yaani chote ni point. Maamuzi yanahitaji, yani mahitaji makubwa ya maamuzi ni imani. Jambo la pili, mtazamo chanya. Imani. Jambo la pili, mtazamo chanya. Jambo la tatu, maamuzi yote yanahitaji msimamo. Kuna tofauti ya msimamo na kiburi. Kwa hiyo maamuzi yanahitaji msimamo, hayahitaji kiburi. Tunaelewana? Kuna watu wengine wameamua nyuma ya kiburi. Sasa ukiamua nyuma ya kiburi, unaenda kwenye ile roho ya pili ya shetani. Sawa sawa? Kwa hiyo maamuzi yanahitaji msimamo. Lakini maamuzi yanahitaji utii. Utii. Maamuzi yanahitaji utii. Alafu jambo la mwisho, maamuzi yanahitaji utayari. Uwe tayari. Okay. Maamuzi hayahitaji vitu vifuatavyo. Andika. Vyote hivi tutavichambua kimoja baada ya kingine. Inaweza ikawa kesho tukaangalia kwa nini maamuzi hayahitaji, kwa nini maamuzi yanahitaji imani, kipengele cha imani. Ndio utaanza kuona nilipokuwa nazungumza kwamba kuna imani hewa, yani kwenye hewa. Bwana asifiwe. Kwa imani, maamuzi hayahitaji namba moja, mazoea. Epuka sana mazoea kwenye maamuzi yako. Epuka kitu kinaitwa mazoea kwenye maamuzi. Na hata ukizoea kusikia, unafahamu kuna saa mazoea yanakujaga kwa picha kama yenyewe ndo imani. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna siku ulishatazama mazoea ukafikiri ni imani. Umeelewa? Yaani kuna watu ambao kwa sababu wamezoea wamegeuza kuwa imani. Alafu inapogoma wanamlaumu Mungu.
Kumbe hawakutumia imani, walitumia mazoea. Umeelewa? Wakati yule Tomaso anamwambia Kristo, mimi nikitaka kujua kwamba ni Kristo, niguse nione nini vile vitundu vya misumari. Ile pale ilikuwa ni mazoea. Kaichunguze vizuri utaelewa. Ndio maana Yesu akamwambia ni bora, ni bora, ni bora ambaye amefanyaje? Amesikia akaamini. Umeelewa? Kwa hiyo kumbe imani unasikia hauamini. Imani hauoni. Ukiona vitu unaviona ndio unaviona kama imani, hiyo ni mazoea. Kwa hiyo kuna tofauti ya imani na mazoea. Geukia jirani yako msisitize tena. Mwambie kuna tofauti ya imani. Mwambie tena alafu na kuna tofauti ya mazoea. Sasa mafundisho mengi ambayo yako kwenye kanisa yanataka kuwahamisha watu kutoka kwenye imani kuwapeleka kwenye mazoea. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa kanisa la Bwana. Ni kitu ambacho ukikitazama kawaida unaweza ukasema, ngoja nikwambie, mtu anapohubiri hapa huwa anahubiri habari za Kristo ili kuijenga imani ya mtu. Lakini usipokaa vizuri kumsikiliza, kuna mazoea yanaweza yakaingia ndani yako ukafikiri ni imani. Tunaposema Ayubu kashinda majaribu kwa kuvumilia, si ndivyo? Na sisi sote tukimwomba Mungu tutashinda yote, si ndivyo? Ile pale tunachukua kile alichopitia Ayubu kibusti imani yetu tunapopita kwenye yale maeneo. Hasa angalia watu wengi wanapopita kwenye maeneo fulani, wanachukua ule uzoefu wanaugeuza kuwa sala. Geukia jirani yako mwambie ulishawahi kugeuza uzoefu kuwa sala? Alafu unagoma. Ukiugeuza uzoefu kuwa sala, unagoma. Haleluya. Na karibu sio uongo, sio uongo, sio uongo. Vitu vingi tumevigeuza, yani kuna uzoefu tumeugeuza uwe sala. Na ukishaugeuza tu unagoma. Hamuombi, naomba kwa faida zenu, mmechomeka uzoefu. Muomba vibaya, mmechomeka uzoefu. Lakini una mazingira yanayofanana na imani. Kwa ndo maana nikasema kwamba maamuzi hayahitaji uzoefu, ila yanahitaji imani, hayahitaji mazoea. Jambo la pili, maamuzi hayahitaji kiburi. Hayahitaji kiburi maamuzi. Kuna watu wengine wameamua kufanya vitu kwa sababu ya kiburi, sio msimamo, kiburi. Sasa ni lazima tukae vizuri, tuanze kujifunza sifa za kiburi, alafu tuanze kujifunza sifa za msimamo. Kwa nini? Ukifanya maamuzi nyuma ya kiburi, yanaweza yakakusaidia kwa muda, alafu yakawa mzigo baadaye. Tunaelewana? Kwa hiyo lazima watu wewe uanze kujipigia tathmini. Hivi Mungu, nilipoamua kuondoka kwenye ile nyumba ya mume wangu, ilikuwa ni kiburi ama ni msimamo? Umeelewa vizuri? Umeelewa? Kwamba hawezi niambia kitu. Ukaondoka. Kumbe mwanangu kiburi kimefanyaje? Na hichi ndicho kinakula mahusiano mengi na ndoa nyingi hazifiki mwisho. Maamuzi yaliyotokana na kiburi. Geukia jirani yako mwambie, kataa, kemea, haribu maamuzi yaliyokuja kwa kiburi. Bwana asifiwe. Angalia hivi vitu muhimu, alafu unaweza kujitathmini navyo. Mtu yeyote aliyepewa, awe mchungaji, awe katekista, awe nani, yani una nafasi ya kuamua mbele za watu. Unatoka na kuingia mbele za watu au kuamua maisha yako. Kuna vitu vinakushambulia kama roho, na huu ni mpango mkali sana wa adui, na tutadili kuwatoa watu huko, maana wanakwamisha watu wengi. Moja, roho ya ulevi. Roho ya ulevi. Umeelewa? Na tutaichambua kwa nini roho ya ulevi imeelekezwa hapo. Kwa unakuta mwamuzi asipofanywa mlevi tena kupitiliza, ndi. Yaani wewe ndo bosi, unatakiwa uone asubuhi, asubuhi mtu anafika ofisini ukifanya ha mamba. Tunaelewana? Tunakutegemea kama baba wa familia, lakini baba umerudi saa 8 ya usiku.
Maamuzi yapi yataendelea kwenye familia? Kwa hiyo ndio maana anasema usipoamua utaamuliwa. Kwa hiyo tunachokwepa ni kuamuliwa. Geukia jirani yako mwambie tunachokwepa ni kuamuliwa. Mwambie tena tunachokwepa ni kuamuliwa. Kwa hiyo mtu yoyote akipandiwa roho hii ya ulevi lazima ataamuliwa. Hakuna mlevi anayejiamulia. Yaani hata kama atajiamulia ni kwa eneo chache sana, lakini maamuzi mengi ameamuliwa. Ameamuliwaje? Tutapata nafasi ya kuona. Bwana asifiwe. Lakini roho ya pili kabambe. Wewe angalia tu. Ukitaka jifunze hata kwa watoto ambao ni malango. Sana sana hii ndio utaiona. Watoto ambao wamebeba hatima na maamuzi kwenye familia na nini. Hivi vitu utaviona. Hii roho utaiona. Jiangalie, hata wewe mwenyewe unaweza ukajikuta ndio unaibeba familia, unatakiwa uipeleke mahali fulani. Na hata Yusufu mwenyewe kama mnakumbuka, wakati akuwa kule Misri anataka kubeba, alibeba hatima ya Israeli, si ndivyo? Na shetani akajua kabisa hili limebeba maamuzi ya ndugu zake, akampeleka kwenye nyumba ya Farao. Alafu akauinua moyo wa mke wa Potifa umpende Yusufu kupitiliza. Kwa hiyo Yusufu hajielewi kama amebeba hatima ya wengi. Angejiingiza kichwa kichwa, ndugu zake wangekufa njaa. Wangapi wananielewa? Sasa kama umebeba maamuzi alafu ukabanwa hapo, umeua wangapi? Geukia ndugu yako mwambie umeua wangapi? Mwambie au yule kule unayemfahamu ameua wangapi mpaka sasa hivi. Kwa ndio maana hivi vitu vinapandwa kwa ustadi mkubwa. Viko pale. Na tutaangalia. Kwa hiyo nimesema roho ya nini? Uzinzi. Inapandwa pale. Unakuta neema ni kubwa, lakini tayari amefunikwa pale. Afu shetani yuko anagonga vinywaji, moja moto, moja baridi. Kazi kamaliza. Waefeso 6:12. Anasema hivi, tuanzie 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za adui. Vaeni silaha za Mungu katika eneo la maamuzi. Vaa silaha za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Anaposema hila za shetani ni kitu ambacho kimejificha ukioni, kinahitaji nguvu ya ziada kujua. Ndio maana anasema eneo hili la maamuzi kwa hali ya kawaida wewe unaweza ukachukulia ni maisha yako ya kila siku, lakini kumbe ni maisha ambayo yamezingirwa na roho. Anasema sasa vaa silaha upate kuzipinga hila za shetani. Lakini ukienda kwenye Wakorinto anazungumza kupewa kuzifahamu fikra za adui. Maanake kuna namna unayajua hata mawazo ya adui. Tutaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Anasema tunashindana na kitu kinaitwa falme na wenye mamlaka. Hebu sema wafalme na wenye mamlaka. Sema tena wafalme na wenye mamlaka. Alafu namba 2 anasema tunapambana na nani? Anasema kuna wafalme na wenye nini? Alafu namba 2 anasema juu ya sema juu ya wakuu wa giza. Yaani kuna stage tatu kwenye ulimwengu wa roho unatakiwa usijue. Wa kwanza unaopambana nao ni wafalme na wenye mamlaka. Alafu namba 2 unapambana na wakuu wa giza, shetani akiwa baba yao. Alafu namba 3 unapambana na nini? Majeshi ya pepo wabaya. Hawa wako tu, tena pepo ni waoga, hawa hawanaga shida. Lakini ogopa ukutane na wakuu wa giza, alafu na wafalme na wenye mamlaka. Hatari kuliko unavyofikiria. Bwana asifiwe. Hatari kuliko unavyofanyaje? Kuliko unavyofikiria hao watu. Kwa anasema mstari wa kwa sababu hiyo twaeni silaha za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkiisha kuyatimiza yote na kusimama. Sasa nataka tuangalie inakuwaje hawa wafalme na wenye. Kumbuka Kumbuka tunaposhindana ni kwenye ulimwengu wa roho, si ndivyo? Na maamuzi ni kitu cha rohoni huko ndani. Umenielewa? Ni kitu cha wapi? Cha rohoni huko ndani. Na ndiko ambako tunashindana. Anasema tunaposhindana huko ndani kuna watu wanaitwa wafalme na wenye mamlaka. Wanachezaje na sisi? Wanatuamuliaje? Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie wafalme na wenye mamlaka wanakuamuliaje? Kwa hiyo hao ni wafalme na wenye mamlaka wanaweza. Maana nimesema nyuma yake kwenye wafalme na wenye mamlaka ni miungu. Sawa sawa. Tunapokuja kwenye wakuu wa giza nitakuonyesha jinsi ambavyo wanapambana na mtu. Maana wale wanapiga nje ndani. Si ndivyo? Hao miungu wana tekniki fulani ambayo ushawishi wake sio kama wa shetani. Maana shetani anapiga nje, yani anafanya vya kwake, akikushindwa anakuja huku. Kwa hiyo unakutana na vita ndani, unakutana na vita nje. Kwa hiyo lazima hizi aina za vita uweze kujua. Kwa hiyo ukifika hapo anasema aha, hapa nimepingwa na shetani. Kama mnakumbuka Paulo kuna mahali alikuwa anajua kabisa ni mapepo wamenipinga hawa, mapepo wa kawaida. Alafu kuna mahali pengine anasema shetani akanizuia. Na pale ambapo shetani amekuja akazuia akablock, unaona. Sasa unaweza ukafikiri umezuia na vimapepo, kumbe shetani mwenyewe ndo amekaa kwenye zuio. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana kanisa la Mungu? Okay. Nimesema ulimwengu wa roho tunaangalia hawa wafalme wenye mamlaka. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili 17:26 nikuonyeshe kawaida iliyoko hapo, alafu tutaiangalia kwa kawaida katika upande wa pili wa maisha haya, alafu nitakuonyesha vitu vingine. Wafalme wa Pili 17. Maana yake kuwa makini. Kawaida ya Mungu eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema mfalme akawapeleka bila shida yoyote. Anajua ni uhamisho wa ndani, uhamisho wa kawaida. Lakini kumbe ni uhamisho ambao watu wamejiwekea vitu vyao. Na ukijaribu kuangalia kwa uhalisia, kuna mazingira ambapo watu wamejiwekea umiliki. Unapata wazo ndani, unataka kwenda kuliweka, lakini unaliweka mahali ambapo tayari watu wameweka umiliki. Kwa hiyo unapoenda kuliweka, matokeo unashangaa wengine wanauza, wewe unafanyaje? Haujui. Asubuhi mpaka jioni unapambana, lakini hakuna unachoingiza. Kwa hiyo angalia huu mstari wa 17 wa 26 anaposema. Anasema hivi 25. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko. Hebu sema ikawa wakati gani? Wakati ule walipoanza kukaa wapi? Huko. Hawakumcha Bwana. Kwa hiyo sheria za lile eneo waliloenda kukaa zilikuwa zinataka umche Bwana uwe na amani. Kwa hiyo usipomcha Bwana imekula kwako. Kuna ofisi au kuna mahali panataka ukikaa uende kwa mganga wa kienyeji. Hujaenda utoboi. Na ukikwama tu kidogo unashangaa wameshafika. Mama, hapa kuna mtaalamu. Wanachotaka uende. Hawaji kwa jinsi ambavyo unaizania. Wanaweza wasije kwenye ofisi wakatoka nje ya ofisi ili kukuvuta kuhakikisha unaifahamu kawaida ya kwao. Biblia inasema wale watu walikuwa hawamchi Bwana, hawamjui Bwana, hawana vigezo vya kukaa pale. Maana kigezo ni kumcha Bwana. Wewe umekuja, hauendi kwa waganga. Kigezo kinahitaji watu kwenda kwa waganga. Kigezo kinahitaji watu wenye chale. Wewe una chale hata moja? Unafikiri utasurvive hapo? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Kawaida ya Mungu wa nchi. Maandiko anasema hivi, walipoanza kukaa huko, anasema walipoanza kukaa huko. Sasa unashangaa wengine wanapoanza kukaa huko wanaiona amani, wanaanza kufifishwa taratibu. Alipoanza kukaa huko akaanza kujikuta anajisikia uchovu wa kwenda kanisani. Ikifika saa 12 asubuhi anasema nitaenda ya pili bana. Anavuta. Inafika saa 2 anasema nitaenda bana jioni. Inapita. Wiki ya kwanza ya pili mazoea. Vipi, mbona hauji kanisani? Wameshamaliza kazi. Kwa nini? Kwa sababu nguvu inayokusaidia ni ya kanisani. Lazima wakutenge nayo kwanza ili wakushughulikie vizuri. Kwa anasema ikawa namna hiyo.
Hawajui kawaida ile pale walipoanza kukaa. Kwa kumbe walianza kukaa wakafanya yao, ila shida ikaja hawafanyi kinachotakiwa. Wewe lini ulishaanza kufikiria kwamba kuna vitu fulani vinaweza vikageuka mateso kwako kwa sababu hujaelewa unapokaa pana nini? Umeenda kwenye nyumba ya kupanga, sawa, wamekupa nafasi, umekaa pale, na kwenye nyumba ile ya kupanga hawaruhusu muombaji, hawaruhusu maombi. Unashangaa asubuhi usingizi mzito, mpaka wakuweke kwenye system yao. Tunaelewana kanisa? Mnanielewa? Na shetani yeye haoni shida, haoni shida kukuundia hata semina. Ukisana anashindwa kuitisha hata semina. Shetani anaweza akawatoa watu daa wizarani kwa ajili yako. Kwa hiyo akamwambia mfalme wa Ashuru, okay, ngoja. Asema basi ikawa wakati walipoanza kukaa huko hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba. Huyu ni Bwana, Bwana kwa herufi kubwa ni Mungu. Mungu ndo alikuwa mtawala wa lile eneo. Akachukizwa na wale walioingia ambao hawajui anataka nini. Umeelewa? Bwana akatuma nini? Simba. Wakawaua wale watu. Sasa hebu fikiria ukienda kwenye eneo la watu ambalo hauna umiliki nalo. Bwana akawaua. Ule mstari wa 26 anasema, kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru. Wakamwambia mfalme wa Ashuru. Jamani, wakasema wale wa mataifa waliowahamisha wanamwambia yule mkurugenzi uliyemhamisha, kiti hichi baba alishakitengeneza. Unashangaa kila anayekuja kukaa kwenye hicho kiti mbavu zimepinda. Wangapi wameshaikuona kitu namna hii? Kiti kimeshughulikiwa pale. Wenyewe wamekuhamisha kwa uzuri ukasaidie, lakini aliondoka amejimilikisha ufalme wa kwake. Alafu kumbuka tabia ya mwanadamu ni hivi, egoism ni nini? Ni umimi, eh? Umimi, si ndivyo? Yaani mwanadamu yoyote ana kitu kinaitwa umimi ndani. Anakupa kiti, kaa hapo, anakaa hapa, anaangalia wapi utakapoharibu ili jina lake liwe kubwa, la kwako life. Hiyo ni kawaida. Wote mliopewa ofisi waliotoka wanatamanigi mshindwe. Wachache sana wanaotamani ufanikiwe uwazidi wao. Geukia jirani yako, mwambie hata kama ni wewe. Mwambie tena hata kama ni wewe. Aliyekuja nyuma yako akifanya makubwa kuliko utajisikia raha. Muulize tu. Si tunaenda mbinguni? Utajisikiaje? Aliyekuja nyuma yako ndo anafanya. Kwa hakuna mtu aliyeko tayari kwa hilo. Ni Mungu tu anatusaidia kufanya makubwa. Piga makofi kwa Bwana. Yaani ukiona unafanya makubwa sio kwa sababu ya watu, ni Mungu tu. Wengi huwa wanataka usifanikiwe. Ashukuriwe Bwana ambaye anasimama na walio wa kwake, aliowapa neema watoboe kwa jina la Yesu. Nami ninaomba upako juu yako kila mahali Bwana alipokuweka, yeye asimame na wewe utoboe katika jina la Yesu. Wakuone kama uendi lakini unakwenda, wakuone kama usogei lakini unasogea kwa sababu ya Bwana. Ndio kawaida ya maisha haya, ndio kawaida ya viti tunavyovikalia. Kila mmoja ana mawazo yake. Wewe ukisema unampelekea mtu nataka nifanye biashara yangu, yeye alishindwa, unadhani anataka ufanikiwe? Ni Mungu tu. Geukia jirani yako, mwambie ni Mungu tu. Mwambie tena ni Mungu tu. Wachache sana wenye roho ya kuona unatoboa. Wachache mno. Kwa hiyo jamaa anasema Mungu anasema, akasema wale uliowahamisha mfalme, wale uliohamisha wana Mungu wao, wana mtu anayewaweka mjini. Umeelewa? Uliohamisha. Okay, kama uliohamisha wana mtu anaweka mjini. Anasema sasa na kuweka katika na anasema uliohamisha wale wa mataifa uliohamisha na kuweka katika miji ya Samaria, hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amepeleka simba kati yao. Anasema hawa hawajui kawaida Mungu wa nchi. Mungu yule amepeleka simba katikati yao.
Hawa hawajui kilichokuwa kinaendelea hapa. Walipoendelea huyo wameumwa kwenda na maji. Bwana asifiwe. Mimi nakuombea, kama kuna ugonjwa wote ulikupata ulipokuwa unakiingilia hicho kiti, utachomoka kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Nimesema tutafanya operation. Kuna watu wamepigwa magonjwa ya ajabu, wamepigwa usingizi wa ajabu, usingizi mzito. Nilisoma mstari mmoja kwenye Biblia anasema watu wakalala wakati wa mavuno. Ulishakuona mtu analala kwenye mavuno? Yaani badala ya kuvuna analala. Kuna watu wamelala kwenye mavuno. Yaani kuna watu, hii ndo chance yako ya mwisho, ukishindwa umekufa, alafu umelala. Ninakuamsha kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninaamka kutoka kwenye usingizi katika majira ya mavuno kwa jina la Yesu. Kuna watu wamelala, na hii nakwambia ukweli, na sio mimi, ni Bwana anasema. Yaani kuna watu chansi zao za kuonekana, za kufika mbali ni hizi hapa, ila wamepewa usingizi katikati ya mavuno. Kwa hiyo tutaachaje sasa? Mimi niache nisikusaidie nikalaumiwe na Mungu? Maana ni nafasi ya kukusaidia ya kwamba mjomba, hii ambayo unaiona hapa ni last chance, na shetani amejua ukifanya vizuri unaenda mbele, ukiharibu unarudi. Watu hawajui namna hiyo. Na kwa pia katika jina la Kristo iko hivi, kuna mahali Mungu anakupa, ukisha haribu hutarudi hapo.